Kwa majina naitwa Ali Hamis Mohamed, mkurugenzi Baraza la Manispaa Mjini. Tumekuja kutekeleza kazi hii ambayo muda mrefu sana tulikuwa tunaambia wenzetu wamekaa chini ya barabara waondoshe eneo lao hili, lakini kwa bahati mbaya leo hii tumekuja sisi wenyewe kuliondosha kwa sababu umeshindwa wenyewe kuliondosha kwa mujibu wa utaratibu, na tulioeleza, tumeuita ofisini, tumezungumza nao, wamekubali. Sasa cha msingi kwamba ile kuja kutumia force ni kwamba wao wenyewe wamekataa. Sasa leo hii tumekuja hapa sasa hivi asubuhi ndo wanaondosha vitu vyao, kwa wamejaribu kuviondosha vitu vyao kidogo, vilivyobakia tumeviondosha sisi kupitia mtambo wetu. Maagizo ya serikali inakuwa ni amri, kama ni la amri labakia kuwa ni amri. Sasa utekelezaji uko kwetu sisi na wao. Kama mtu kakaa kwenye eneo la barabara regardless kapewa labda sijui nini, lakini ni eneo la barabara ambapo tayari serikali limesema eneo hilo ni haliruhusiwi. Sasa mtu bado anang'ang'ania kukaa katika maeneo hayo. Sasa sisi kazi yetu ni kuyaondoa hayo maeneo. Sasa mtu anapolalamika basi alalamike katika maeneo husika, atapatiwa haki yake. Lakini kimsingi sisi tumetekeleza kazi yetu ya msingi na tumeliondosha eneo hili la Kilimani ambalo lilikuwa ni gumzo kwa kiasi kirefu hapa. Kwa hiyo leo hii sisi tumethubutu kuliondosha na maeneo mengine ndio tunakwenda kuyaondosha. Yako maeneo mbalimbali ambayo mengine mtu kazidi kibanda, wanajenga vibanda kwenye barabara za kupitia watu, wale ambao walishatiliwa X na watu wa wenzetu wa mawasiliano, wote wale tunakwenda kuwashughulikia.
Sina kitu isipokuwa kwamba ni mambo ya sheria tu yaliyopita, kwa sababu taarifa zimetoka siku nyingi sana kabisa.
Na wananchi wako uliwapa taarifa labda kuhusiana na uvunjaji huu?
Aha, wanazo taarifa kwamba lilikuwa limetiwa rangi siku nyingi sana. Rangi peke yake ni alama ya kwamba hapa pahala hapafai kufanya biashara. Wakati peshatiwa rangi na taarifa ushapata kutoka baraza la manispaa, sina uwezo wa kuwaonya tena, isipokuwa kuwahimiza himiza tu kwamba jamani, mmeona, tumeona, mmeona, tumeona, basi napita na kwenda zangu. Wito wangu kwa wananchi, tuwe wastahamilivu, maana haya mambo ni ya serikali.
Wanapopewa maagizo na
Kwa vile serikali haimuonei mtu, serikali haimuonei mtu. Kila kitu kinachofanya ni cha serikali, kina katika rudi yake.
Jacob Joseph Oware, diwani wa wadi ya Migombani. Kwa siku ya leo nimeshiriki katika zoezi hili la uondoaji wa kibanda katika maeneo haya ya Kilimani ambayo ipo katika wadi yangu ya Migombani. Katika zoezi hili kuna mambo mawili. La kwanza ni ombi, la pili ni wito. Wito wangu kwa wananchi wote ambao wametakiwa kuondoka katika maeneo ambayo sio rasmi, ambayo yametengwa na serikali kwa shughuli mbalimbali, maanake waondoke kwa ustaarabu na watafute maeneo mengine ili kuondoa mambo ambayo pengine kwa namna moja au nyingine yanawezekana akaleta migogoro isiyokuwa na tija. Na kuondoka kwa amani inakuwa ni jambo jema zaidi kuliko kuondoka kwa kushurutishwa. Lakini mimi nifurahi kwamba eneo hili leo zoezi hili limefanyika, lakini limefanyika kwa njia ya amani. Hakuna aliyeumizwa, hakuna aliyegombwa wala hakuna aliyetukanwa. Nafurahi kwamba zoezi limefanyika kwa njia ya amani kabisa na wananchi wameridhika kwa zoezi hili, serikali kutekeleza agizo hili. Lakini ombi langu kwa serikali, ninawaomba sasa kwa jicho la huruma kabisa waangaliwe hawa vijana ambao walikuwa wamejiajiri kupitia maeneo haya, watafutiwe maeneo mengine ambayo yanastahili waweze kwenda kujitafutia riski, waendeleze maisha yao. Kama tunavyofahamu hapa walikuwa kama watu watatu wanne hivi, lakini nyuma yao kuna kundi kubwa la vijana na wananchi ambao walikuwa wakiwategemea. Kwa kuwa wamekubali kuondoka na serikali imetimiza malengo yake, ninaomba basi kwa jicho la pekee kabisa serikali nayo iangalie kwa namna moja au nyingine ili wapate maeneo mengine waweze kuendeleza maisha yao.